Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie nchi ya Syria ama tuimulike nchi ya Syria ama taifa la Syria. Nchi ya Syria imepakana na Lebanon, Israeli, Yordani, Iraki na Uturuki. Kuna pwani kwenye bahari ya Mediterania. Nchi inatajwa pia kwa jina la Shamu katika maandiko ya Kiswahili, ingawa neno hili lamaanisha zaidi eneo la kihistoria ambalo lilikuwa kubwa kuliko Syria ya leo. Nchi ilikaliwa na watu tangia milenia nyingi, ilipata kuwa chini ya utawala wa Misri hadi mnamo mwaka 1100 KK. Ufalme wa Aramu tangu mwaka 1000 KK, hivyo kulikuwa na ufalme wa Aramu unaotajwa mara nyingi katika vitabu vitakatifu ikiwepo Biblia, ukiwa na makao makuu mjini Dameski. Baada ya kushindana mara nyingi na Israeli, ulikuisha katika vita dhidi ya Asiria mnamo mwaka wa 732 KK. Ufalme wa Babel, Wajemi, Wagiriki na Roma. Asiria ilishindwa na Nebukadreza wa pili wa Babel na Syria ikawa sehemu ya miliki ya pili ya Babel tangu mnamo mwaka wa 572 KK. Mwaka wa 538 KK, Uajemi ilipochukua nafasi ya Babel, Dameski ikawa mji mkuu wa jimbo la Syria. Kufika kwa Alexander Mkuu tangu mnamo mwaka wa 333 KK kulibadilisha siasa Mashariki ya Kati na Syria ikawa sehemu ya ustaarabu wa Kigiriki. Tangu mwaka wa 64 KK dola la Roma likaingia Shamu, Dameski ikawa mji mkuu wa jimbo la Kiroma likakuwa na kustawi. Barabara na majengo ya nyakati zile za Waroma yanaonekana hadi leo. Kwa mfano, barabara Decumanus ambayo imetajwa katika Biblia ya Kikristo kama barabara iliyonyoka au barabara itwa unyofu, waweza kuisoma katika Matendo 9 mpaka 11. Waarabu na Waosmani. Syria ilivamiwa na jeshi la Waarabu Waislamu chini ya Halifa Umari wa kwanza mnamo mwaka wa 636 BK. Baada ya ushindi wa Muawiya mwaka wa 661 juu ya Huseini bin Ali, alichukua cheo cha halifa akikaa Dameski. Hivyo mji ukawa mji mkuu wa miliki wa Muawiya iliyotawala kutoka Hispania hadi milango ya China. Halifa wa mwisho wa Muawiya, Marwan wa pili, alihamisha makao yake kwenda Harani katika Mesopotamia kaskazini. Marwani alishindwa baadaye na Abu al-Abasi alianzisha utawala wa mahalifa wa Abasi na kupeleka mji mkuu Baghdad. Salah al-Din aliiweka tena nchi chini ya utawala wa Misri hadi mnamo mwaka 1516 ambapo miliki ya Waturuki wa Osman ulianza kutawala ukaendelea hadi mnamo mwaka 1918, ila baina ya miaka 1832 mpaka 1840 walipotawala wa Misri. Wakati wa utawala wa Waosmani, Wazayuni na Wakristo wa Dameski waliweza kuendelea na dini zao wakiwa zimu, watu wasio Waislamu na waliolazimishwa kulipa kodi kubwa kuliko Waislamu. Mwanzoni mwa karne ya 20 wazo la utaifa wa Kiarabu lilianza Dameski kwa sababu ya sheria kutoka Istanbul ambazo zilitumia zibadilishe Dameski iwe mji mkuu wa Kituruki. Utekelezaji wa watu wenye elimu mnamo mwaka 1915 na mnamo mwaka 1916 ulikuza hilo wazo la utaifa wa Kiarabu. Lakini vita kuu ya kwanza ya dunia ilivunja miliki ya Osmani ikaleta utawala wa Ufaransa katika Syria. Mwaka 1918 mapinduzi ya Waarabu yalianza nchini Syria, na baada ya muda mfupi wa Osman waliondoka Syria na Waingereza walichukua nchi. Faisal bin Hussein alikuwa mfalme mpya wa Syria. Mwaka wa 1920 serikali iliandika katiba mpya ya kidemokrasia, lakini mwaka huo huo mkutano wa Versailles aliutolea Ufaransa nchi ya Syria. Hivyo kati ya vita kuu ya kwanza ya dunia na uhuru ilikuwa nchi lindwa chini ya Ufaransa kwa niaba ya shirikisho la mataifa. Mwaka wa 1925 mapinduzi mapya ambayo yalianzishwa na Haurani, eneo la mashamba kusini mwa nchi, yalifika Dameski. Wasiria walitaka uhuru wao, lakini Ufaransa ilitupa mabomu Dameski na waliacha mapinduzi. Syria ya kisasa imepata kuwa nchi ya kujitawala kwa hatua mbalimbali tangu mnamo mwaka 1936 hadi kukamilisha uhuru wake baada ya vita kuu vya pili ya dunia mnamo mwaka 1946. Syria imetawaliwa na chama cha Baath tangu mnamo mwaka 1965. Tangu mnamo mwaka 2000 Rais Bashar al-Assad aliyemlisi baba yake Hafiz al-Assad aliyetawala kuanzia mnamo mwaka 1970. Syria ilishiriki katika vita vya Waarabu dhidi ya Israeli, hivyo sehemu ya mkoa wa Quneitra imekaliwa na Israeli tangu mnamo mwaka 1967. Tangu Machi 2011 Nchi imeingia vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoua watu zaidi ya 100,000 kufikia Septemba 2013 na kufanya wananchi milioni 9.5 kukimbia nyumba zao. Kati yao milioni 4 wako nje ya nchi. Wakati fulani nusu ya nchi ya Syria ilitawaliwa na Daesh. Hii ni HMG nikikumulikia nchi ya Syria ama Syria.